Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unitufuatilia katika chaneli yetu ya Nurr Al-Islamiyya TV, tunakuomba usubscribe na ucomment na kushare, alafu na ulike. Subscribe, bonyeza neno lililoandikwa sub, halafu bonyeza alama ya kengele ili masomo yetu au darasa zetu ambazo kuwa tunazituma ziweze kukufikia haraka. Biidhnillah, inshallah tutakuwa tunaanza na Suratul Baqara aya mbili mbili mpaka inshallah pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha. Tumeiandaa hii kwa sababu ya kukusaidia wewe ambaye bado Qur'ani bado hatujazifahamu. Kwa hiyo mimi na wewe tutaka tusomeshane, unisomeshe na mimi ni tufundishane maana yake. Kwa hiyo inshallah tutakuwa tuna somo la tafsiri season ya kwanza, tutaanza aya mbili mbili inshallah. Usikose kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili masomo yetu yakufikie inshallah. Lakini nitoe vile vile tambihi, tufahamu ya kwamba chaneli yetu hii Nurr Al-Islamiyya hii ni maalumu kwa ajili ya kuletewa mambo ambayo wewe utanufaika, utajifunza, zikiwemo nashidi, ikiwemo Qur'ani tafsiri, na yakiwemo mawaidha mbalimbali, kila yanayohusiana katika masala ya dini, basi utakutia inshallah, utakuwa yanakufikia biidhnillah inshallah. Usiache kutufuatilia, lakini vile vile usiache kumpa taarifa na mwenzako kwa kushare na mwenzako inshallah, ili na yeye aweze kunufaika. Tutakuja kuanza biidhnillah inshallah katika sura inayosema Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Allahu a'lam bimuradi. Maana yake nini? Maana ya herufi hizi mbili, Allah ndiye anayejua. Alif Lam Mim, Allah ndiye anayejua maana ya alifu, lamu na mimu. Maana yake hiyo ni siri ya Allah. Ndio maana unapoisoma aya hii unasema alif lam mim, tafsiri yake inakuwa Allahu a'lam. Maana yake Allah ndiye anayejua zaidi. Allah ndiye anayejua. Lakini dhalika likitabu la raiba fihi, hichi tulichokikamata hichi ni kitabu. Dhalika likitabu, yani hii Qur'ani hii ni kitabu, kitabu ambacho la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Huda ni muongozo lilmuttaqin, kwa wenye kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tutakuja kuanza au tutakuja kuendeleza hapo na tutaona undani wake biidhnillah inshallah.